Hii ni Science Tip, karibu katika chaneli yetu. Hakikisha umesubscribe kwa kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Pia uguse kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Asante.
Na siku ya leo tunakwenda kuelezea tatizo la kutokwa na damu sehemu za uke. Katika kipindi chetu tutaangalia hali ya kutokwa na damu sehemu za uke, pia tutaangalia sababu za kutokwa na damu sehemu za uke, tutaangalia dalili za kutokwa na damu sehemu za uke, na pia tutaangalia ushauri madaktari wanasemaje kutokana na tatizo hili. Hivyo basi, fatana nami kuanzia mwanzo wa video hii hadi mwisho wa video ili uweze kufahamu kila kitu kinachotokana na hali hii. Saluti kwa Longasa Makulu na Tereza Changwe kuwa wafuatiliaji wetu bora vipindi vyetu vya Science Tips. Na kama wewe unataka sauti ije kwako, hakikisha umesubscribe kwa kugusa maneno mekundu hapo chini, pia umecomment neno saluti ili sauti inayofuata iwe kwako. Kwa kuanza kabisa, kutokwa damu sehemu za uke, hii ni ile hali ambapo mwanamke anashuhudia damu zinavuja kutoka sehemu za uke. Damu hizi zinaweza kuwa nyepesi au damu nzito. Sometime huwa zinakuwa damu nyeusi nyeusi zinamwagika. Na damu hizi huwa zinatoka katika kipindi tofauti tofauti na kwa muda usiojulikana. Kuna muda fulani damu zitatoka ndani ya siku moja, zitatoka ndani ya siku mbili, zikakata, zikasubiria kesho kutwa zikatoka tena, zikakata wiki moja, zikaja baada ya wiki tatu zikatoka tena, au zikatoka kila siku ndani ya mwezi mzima, au zikatoka wakati tofauti tofauti ndani ya mwaka mzima. Na damu hizi zimekuwa zikisumbua wanawake wengi. Wanawake wengi wamekuwa na matatizo ya kutokwa na damu ukeni, na hii wataalamu wanasema ni kwa sababu ya kuongezeka kwa matumizi ya dawa za kuzuia mimba ikiwemo vidonge na vijiti. Dalili. Kwanza kabla ya yote tuone sababu. Sababu ya kutokwa na damu sehemu za uke zinaweza kuwa kama zifuatazo. Sababu ya kwanza, uvimbe tumboni. Huwa kunatengenezwa uvimbe katika mfuko wa uzazi, ambao uvimbe huu huwa unakuwa unamwaga damu siku fulani fulani kutokana na hali ya mfuko wa uzazi ulivyo. Endapo uvimbe huu ukiendelea kukua mle tumboni, waga unamwaga damu nyingi. Kwa sababu moja ya kutokwa na damu katika sehemu za uke huwa ni uvimbe katika mfuko wa uzazi. Sababu ya pili huwa ni kutoka kwa mimba. Mimba pia inapotoka huwa inasababisha kuvuja kwa damu nyingi, kwa sababu kipindi hiki huwa kitovu cha mtoto kilichojishikiza kwenye ukuta wa uzazi kinabanduka. Pale inapobanduka, ile sehemu iliyobanduka kinasababisha damu nyingi kuvuja na kutoka nje ya kupitia uke. Sababu ya tatu ni homoni kubadilika badilika. Wanasemaga hormone imbalance. Homoni kushindwa, yani homoni kushindwa kubalance. Mabadiliko ya homoni haya kitaalamu wanasema huwa inasababishwa sana na matumizi ya dawa za kuzuia mimba, kwa mfano vijiti na vidonge. Hormone imbalance huwa inasababisha mwanamke kuingia siku zake bila mpangilio maalum. Ndani ya siku wiki mwezi mmoja anaweza kuingia siku zake hata mara 6 au mara 5, au akaingia siku zake mwezi mzima, au akaingia siku zake mwaka mzima. Hiyo ni hormone imbalance. Na hali hii wataalamu wanasema kama nilivyosema inasababishwa na matumizi ya dawa za kuzuia mimba, kwa sababu dawa za kuzuia mimba waga zinakwenda zinaharibu homoni, ambao homoni zina control mimba. Homoni ile ikiharibika huwa inasababisha mwanamke asipate mimba. Hivyo basi dawa zile zinapoishiwa nguvu, homoni inavyorudi inarudi kivingine, imeshaharibiwa haribiwa, inabaki na mtu anaingia roho hedhi, kesho yake ametoka, yani hivyo haieleweki. Hizo ni sababu tatu. Tuangalie dalili za kutokwa na damu ukeni. Kutokwa na damu ukeni kuna dalili zifuatazo. Dalili ya kwanza ni kutokwa na damu nyepesi au nzito ukeni. Baadhi ya wanawake wanasema huwa inatoka damu nyeusi nzito. Damu hii huwa inatoka kwa muda kama nilivyosema, muda usiojulikana, inatoka ndani ya siku 2 au siku 3. Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili ni maumivu ya tumbo. Sometimes unakuta damu zinatoka na pia tumbo linauma. Hiyo ni dalili ya pili. Dalili ya tatu ni Damu kutoka mara kwa mara bila mpangilio maalum. Ya, hizo ni dalili za kutokwa na damu ukeni. Ya ushauri ya kitaalamu wanasema ukionapo hali hii huwa ni hatari sana, kwani ikiendelea inaweza kusababisha kuharibu mfumo wa uzazi yote na kushindwa kuzaa kabisa. Hivyo basi inabidi ufike kwa daktari kwa vipimo na maelezo zaidi ili wafahamu tatizo kubwa linalokusumbua na tatizo kubwa la kutokwa na damu sehemu za uke, kwani damu hiyo zinapotoka huwa zinaharibu vitu ndani ya uke na ambazo zinaweza kupelekea kutozaa kabisa maishani mwako. Hivyo basi fika kwa daktari kwa maelezo zaidi. Yes, kama ni mgeni katika chaneli yetu hii, hakikisha umegusa maneno mekundu hapo chini yameandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi zinapouploadiwa. Pia like video yetu ili utusupport ifike mbali. Pia usisahau kushare kutusapoti. Asante, karibu tena.